Biashara kubwa kubwa, kwa sababu ni ruknu min arkani lislam. Adhimu shahr fi nufusikum, utukuzeni sana huu mwezi ndani ya nafsi zenu. Kutukuza jambo kubwa ni jambo la kheri. Dhalika, aya nyingine, waman yuadhimu hurumati llah fahuwa khairun inda rabbi, yoyote mwenye kutukuza hurumati llah, vitakatifu vya Mwenyezi Mungu azza wa jalla. Anasema Ibn Taymiyyah anasema hivi, hurumati llah ni mambo matatu. Miongoni mwayo anasema almawasim muhtaram, ile miusimu mitukufu pia kuitukuza ni katika hurumati llah. Kwa hiyo huu mwezi wa Ramadhani lazima uonekane kukereketwa na mwezi wa Ramadhani, kwa sababu mwezi wa Ramadhani una sharafa kubwa. Wa Ramadhanu yakfihi fakhran annahu unzila fihi alquran, lakini Ramadhani pia vile vile imepata fahari kubwa sana, kwa sababu hii Qur'ani ambayo watu wanashindanishwa, wakapewa baskeli, wakapewa magari, tukaonekana watu kwa sababu ya Qur'ani. Hii Qur'ani haikushuka miezi mingine yote, ilishuka mwezi wa Ramadhani, na hakuna ikhtilafu juu ya hili. Allah anasema shahru ramadhana alladhi unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayinatin min alhuda walfurqan. Hafidhi wa Qur'an haozi kaburini, mwili wake utaishia pale pale, roho yake itakwenda barzakhia, lakini kiwiliwili chake hakitoliwa na ardhi. Jambo la pili, hafidhi wa Qur'an akienda huko peponi, wazazi wake watavishwa taji kwa heshima ya Qur'an, mng'aro wake kama mng'aro wa jua. Lakini sio hivyo peke yake, hafidhi wa Qur'ani atapata fursa wa shifaia, kuwaombea dua watu 10 ambao walikuwa watupwe katika moto wa Jahannam. Kwa hiyo hii yote ni baraka ya Qur'ani, na hii Qur'ani yenye matukufu mengi kabisa imeshushwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wa Ramadhanu yakfihi izzan anna alhasanati fihi tatadhaaf. Ramadhani inatosha kuwa ni heshima kwa sababu kuna overtime za matendo ya kheri, kuna nyongeza ambazo huwezi ukazipata miezi mingine yoyote. Qala Ibrahimu an-Nakhai, rak'atun fi Ramadhan bi alfi rak'a, wa sajdatun fi Ramadhan bi alfi sajda, wa tasbihatun fi Ramadhan bi alfi tasbiha, wa sadaqatun fi Ramadhan bi alfi tasbiha, bi alfi sadaqa. Anasema Ibrahim, rakaa moja utakaoiswali ndani ya Ramadhani, hivi sasa tukisali rakaa moja tu, hesabia umesali rakaa 1000, na sijida utakaoisujudu leo moja tu ni sawa na sijida 1000, na tasbihi moja ukisema tu subhanallah, hesabia hizo ni tasbihi 1000. Ukitoa sadaka leo, hesabia umetoa sadaka 1000. Ni kuonesha naharu fi shaharin la yuadiluhu shaharan akhar. Tuko katika mwezi ambao huwezi kuukompea na mwezi mwingine wowote. Wa Ramadhanu baina shuhuri ka Yusufu baina ikhwatihi. Na huu mwezi wa Ramadhani ukikompea na miezi mingine ni sawa na kumfananiza Yusufu na ndugu zake alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam. Fakama anna Yusufa ahabba al-auladi ila Yaqub, fakadhalika Ramadhanu ahabbu shuhuri ila allami al-ghuyub. Kama tunavyojua mzee Yaqub anampenda sana Sayyidina Yusuf. Mzee Yaqub nafsi yake ilipata ibtilaya, majaribio makubwa kwa kumpenda Yusuf alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam. Wanawachuoni wa tarehe wanasema kwanza alikuwa ni mzuri Yusuf tabaa, lakini pia mzee alimpenda sana, na huu ni mtihani mkubwa. Mpaka katika malezi wakagundua nyumba nyingine kwamba huyu mtoto anapendwa kuliko sie. Mmoja aliambiwa, hebu tueleze taalimu, unawapendaje watoto wako kwa uadilifu? Akasema, mnavyowapenda ghaibuhum hatta yarji, alokuwa mbali nampenda kuliko alokuwepo hapa, mpaka atakaporudi ndo nitalinganisha mapenzi.
Wasaghiruhum hatta yukabbir, na yule mchanga nampenda kuliko wakubwa kwa sababu tayari washakuwa. Wa maridhum hatta yashfi, na yule aliyokuwa mlemavu yule mgonjwa nampenda kuliko wazima hawa. Mimi na wewe tukiwa na mtoto mlemavu tunamficha ndani, unakasirika, ya lal asaf. Hata ni juzi kuna mtu mmoja, wala si mtuhumu, analia, mke wake kajifungua mtoto haoni. Basi kwa kitendo hicho kampa mke wake talaka, ambia laqad batattuki thalathan, mimi nimekupa talaka tatu, anti taliqan la raj'ata fihi, wewe nimekuacha sikurudi, huwezi kuzaa mtoto mzuri mpaka ulelee unzalie mtoto mlemavu wa macho. Amemwacha mke wake. Lakini njia nzuri za malezi, wa maridhuhum hatta yashfi, yule mwenye ila unampenda zaidi kuliko walokuwa sawa bin sawia. Sayyidina Yaqub akampenda Yusuf mapenzi makubwa, miaka 12 hajai kuachana naye hata dakika moja, miaka 12. Hata siku anakuja anamwambia, ewe mzee wetu, huyu mtoto anakaa peke yake, arsilhu ma'ana ghadan yarta'a wa yal'ab wa inna lahu lahafidhun, tutume naye kesho twende, atacheza ataenjoy, sisi tutamlinda. Lakini walikusudia jambo baya. Na Yakubu akamwambia la yahzunani au la yahzununi katika qiraat, an tadhhabu bihi wa an ya'kulahu dhi'be wa antum anhu ghafilin, mtanisikitisha mkienda naye huko, mara tahamakia akaliwa na mbwa mwitu, nyie mnashughulishwa na michezo. Wakasema la in akalahu dhi'be wa nahnu usba, aliwe na mbwa mwitu na si ni kikundi tuna nguvu, basi sisi tutakuwa tuna hasara kubwa. Yale mapenzi aliyokuwa nayo kabla hajawapa, wanasema alitembea hatua 40, anafikiria kwanza ni wape au nisiwape. Hata alivyomtoka Yusuf alilia machozi mengi sana, mpaka baadaye akawa kipofu kwa kulia tu, alikuwa akimlilia Sayyidina Yusuf. Ni kiasi alimpenda sana Yusuf, lakini alimpenda kwa kheri, kwa dini tu. Hata siku hizo Yusuf anakuja kumpokea baba yake mpenzi, anamuuliza, we ni nabii wa Allah, hata kama nimekufa kuna wasiwasi gani? Unalia mpaka unakuwa macho yanakwisha. Fartadda ilaihi basira wa alqa qamisa Yusufa ala wajhi Yaquba fartadda ilaihi, mpaka nakuletea kanzu ndo unaiona sasa, ndo unaanza kufungua macho. Akasema nilikupenda sana, lakini uliondoka we ukiwa ni mdogo. Kilichokuwa kikiniliza nilikuwa nafikiria utakuwa dini gani, lakini kama we ni Muislamu basi huzuni yangu yote imeshakwisha. Basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mfano huu ndo vivyo hivyo anavyoupenda mwezi mtukufu wa Ramadhani. Walaqad akhtara Allahu Ramadhanu min baini shuhur, hakika Mola wako mlezi ameuteua mwezi wa Ramadhani akaufadhilisha tofauti na miezi mingine, kwa sababu wa rabbuka yakhluqu ma yashau wa yakhtar, Mola wako mlezi anaumba anavyotaka bila kuhitaji ushauri kwa mtu, na anachagua kile ambacho anakitaka kukichagua. Na walaqad faddala Allahu ashya'an ala ashya, Mwenyezi Mungu ametukuza vitu juu ya vitu. Kuna baadhi ya vitu vimetukuzwa, lakini vina sababu pia ya kutukuzwa. Faddala Allahu jabalan ala sairil jibal wa huwa jabal Uhud. Kuna mlima umetukuzwa juu ya milima mingine yote duniani, na huu ni mlima Uhud. Jabal Uhud, tarehe zinasema Waislamu walipigana hapo kwa sababu ya dini. Bwana Mtume rehma na amani ziwe juu yake, meno yake yaling'oka hapo kwa sababu ya dini tu. Kwa hiyo mlima huu umepata fadhila, mlima huu umepata suhuba ya Bwana Mtume Muhammad. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu kwa kudra yake huu mlima ameufadhilisha. Wafadhala Allahu baladan ala sairi albilad ala wa hiya Makkah almukarrama. Lakini pia Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, kuna mji na huu mji una historia kubwa. Ameutukuza mji huu juu ya miji mingine yote duniani. Yani katika dunia Usinihesabie Marekani, USA wala UK, Uingereza wala Thailand wala China, japo kuna biashara na mizunguko ya biashara. Niambie Maka. Maka kuna utukufu, na nikuambie tu taarifa yako fupi, Mungu ndo kafanya hivyo, kwa sababu wakati dunia inaumbwa yote ilikuwa ni maji, maji tu, lakini dunia ikaanza pale Makka, na kuanza kwake kilitokea kipovu katikati ya dunia ambako kiko pale Makka. Kile kipovu kikaanza kuwa kigumu kama ngozi, kikawa kinatangaa, kinakuwa mpaka ikaenea dunia nzima. Ardhi ilianzia pale, na pale ukajengwa Masjidul Haram, na hii Masjidul Haram juu yake kuna Masjidu Baitul Maamur. Mtume aliingia alipofika Baitul Maamur, akasema alipofika kule Baitul Maamur ni msikiti mkubwa, lakini umeelekea sawa sawa na msikiti wa Maka. Tena akasema kama litatupwa jiwe halidondokei China wala wapi, linadondokea msikiti mtukufu wa Maka. Na Masjidul Haramu Maka pia kuna jiwe linaitwa Hajarul Aswad. Hii ni nguzo ya kuegemezea kitu. Nabii Allah Ibrahim aliomba hii ikashuka kutoka mbinguni. Tena kipindi hicho ilikuwa ikiitwa Hajarul Abyadh, jiwe jeupe. Madhambi, matatizo, sasa hivi limekuwa Hajarul Aswad. Mpaka leo liko Maka pale. Kuna kipindi vurugu za kiserikali, Irani waliliiba lile jiwe lile, lakini serikali ya Maka ikapambana ikalirudisha, mpaka leo liko pale, halisujudiwi. Amir al-Mu'minin Omar alilibusu akasema, wewe huna madhara wala manufaa, kama asingekubusu mtume nami hata nisingekubusu. Hii ni ishara ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jiwe liko pale. Nilikuwa na rafiki zangu wengi ambao wanasoma Saudi, walinisimulia wakasema pana miujiza mikubwa sana katika Hajarul Aswad, kwa sababu ni ishara ya Mwenyezi Mungu, majini wanapajua. Anasema watu wengi wakienda kutoa ishara kwenye Hajarul Aswad, basi wenye majini huanza kukurupuka na kupiga makelele. Kuna nguvu fulani pale haram. Sasa mji huu wa Maka ni mji ambao mwanzilishi wake Nabii Allah Ibrahim, familia yake aliipeleka jangwani, na hapo ni Maka pakiitwa Bakka. Akasema, rabbi anni askantu min dhurriyyati biwadin, watoto wangu nimewaacha jangwani, ghairi dhi zar'in inda baitika almuharram, hakuna hata mmea wa matunda, lakini sehemu hii ni nyumba, ni sehemu ya nyumba yako tukufu. Kwa hiyo ya Rabbi nasema hivi, wab'ath fihim rasula, hapa peleka mtume. Mitume wote ndugu zangu Waislamu, mitume wote, usiniulize mtume huyu ni mzungu, mtume huyu ni mchina. Kwa kifupi, mitume wote dunia nzima ni familia moja, yani wote, hadith wala haraj, kasoro mtume mmoja tu peke yake. Na mtume mmoja peke yake ambaye si katika familia hizi, huyu ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huyu mtume yeye ni maduu, asingekuja isipokuwa ni dua ya Nabii Allah Ibrahim. Alipofika pale Maka asema, ya Rabbi rabbana wab'ath fihim rasulan, tena minhum, Mwenyezi Mungu toa mtume kutokamana na Wakuraishi wa Maka. Hakuna historia ya Maka kutoka mtume. Saina Saleh ibn Masikh ibn Abdillahi alitokea hapo Hijri Madina, lakini katika familia hizo hizo. Saina Hudi katika familia hizo hizo, Saina Ibrahim katika familia hizo hizo, lakini mtume ametoka familia nyingine kwa sababu ya dua. Huu mji wa Maka huu ukaapiwa na Mwenyezi Mungu na ukatangazwa ni mji utakuwa na amani mpaka kiyama. Ukiona vita vimeanza Maka, jua ni katika ishara za kiyama kabisa, ndugu yangu Muislamu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ameutukuza huu mji, na huu mji ndio ulomleta Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wafadhala Allahu yawman ala sairi al-ayyam ala wa huwa yawmu Arafa. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaitukuza siku moja katika siku zote za duniani, na hii siku ukifunga ujira wake ni sawa umefunga miaka miwili. Hii ni siku ya Arafa, ni siku ambayo baba yetu Adam na mama yetu Hawa walikutana pale Jabalur Rahma, pale Arafa Maka pale. Kukutana kwao Kuishi kwao, maisha yakapatikana. Akazaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallama, akaja na sheria mpaka ikapatikana ndani yake mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wafadhala Allahu ma'an ala sairi miyahi ala wa huwa ma'u Zamzam. Na maji ni mengi duniani, hata mengine yametokea Pemba huko, naona mnayasikia mengi mengi, lakini hakika Mwenyezi Mungu kuna maji ameyafadhilisha. Wazungu wameyachukua wakatizama, kuna calcium kiasi gani, kuna vitamin kiasi gani, kuna chloride kiasi gani, wakayakuta maji haya yanazidi maji ya kawaida mara 5. Haya ni maji ya Zamzam. Na maji ya Zamzam ni ile nia tu ulonywea. Mwajua Imamu Shafi amepata elimu kwa sababu ya kunywa maji ya Zamzam. Siku anaingia pale Maka pale, alipofika tu nchi ya Maka akachukua kikombe kile, asema ya Rab, kama qala nabiyuna Muhammad al-Mustafa ma'u Zamzam lima shuriba la, kama alivyotupromise Mtume. Mtume hasemi uongo, akasema maji ya Zamzam ni nia utakayonywea. Ana ashrabu bi thalatha, mimi naweka nia mambo matatu. Awalan lililmi, au awalan lililmi au liljanna wa lililmi wa anarmi. Nikinywa maji ya Zamzam nipeleke peponi, nikinywa maji ya Zamzam nipe elimu. Akasema baada ya kunywa maji ya Zamzam, hahuna kama taraunani, ndo hapa mnavyoniona elimu nilizokuwa nazo. Alikuwa anatoa fatwa, si mchezo Imamu Shafi. Mimi na wewe ukipata maji ya Zamzam huna nia ya kwenda peponi, sana sana utaomba dua, dua kubwa kubwa, ya Rabbi, nguvu za kiume zimeniishia mwilini na umaskini umenitawala. Si dhambi, lakini angalia na mambo yenye faida ndani yake. Haya yametukuzwa sana maji ya Zamzam. Wafadhala Allahu lailata wafadhala Allahu shahran ala shairi shuhur ala wa huwa shahr Ramadhan. Na miezi ni 12, na hii miezi haijaja leo, tokea siku ya kuumbwa mbingu na ardhi. Ilivyoumbwa mbingu na ardhi, Mwenyezi Mungu khalaqa babu tauba, aliumba mlango wa toba, kisha akaumba miezi 12. Katika hiyo miezi kwa fadhila yake akauheshimisha mwezi mtukufu wa Ramadhani, na ndio maana Ramadhani inajitawalia. Kuna qiyamu layl na kuna qiyamu Ramadhani. Siku zote tunasimama qiyamu layl. Mtume sema qiyamu layl au as-salatu layl mathna mathna, sala za usiku ni rakaa mbili mbili. Lakini Ramadhani inatisha ndugu zangu Waislamu. Kwanza peke yake ndo mwezi unafungwa siku zote, kula mchana ni haramu. Mtume alikuwa akifunga sana Shaaban, wa mastakmala shahra, hajakamilisha mwezi. Na kuna hadithi nyingine japo ni dhaifu, asema idha tasafa Shaaban, ikifika nisfu Shaabani 15 basi komeni kufunga hapo. Hakukamilisha mwezi, lakini mwezi ambao ni lazima, si khiari, ufungwe wote kwa utukufu wake ni mwezi wa Ramadhani, kwa sababu hata jina lenyewe tofauti na miezi mingine. Rajabu ina jina lake, maanake rehma, madhambi, upole wa Mungu, ndio maana ya Rajabu. Safari ina maana yake, lakini ukija Ramadhan bimardhu dhunub au bimardha dhunub, kwa kuteketeza madhambi ya watu. Yani Ramadhani kazi yake ni kuteketeza madhambi, na mwezi wa Ramadhani peke yake ndo shetani hufungwa. Akifunguliwa ile Shawali, Idi mosi, anapiga kelele sana Ibilisi, analia kwa huzuni. Analia nini? Anasema miezi 11 nimewapoteza watu, wallahi nilipata watu wa kwenda nao motoni. Ni ahadi kachukua kwa Mungu, tena kaomba na Mungu akamkubalia, andhirni ila yaumi yub'athun, niache mpaka kiyama nisife nipoteze watu. Allah ambia innaka anta minal mundharin. Subhanallah, nitakuacha ndugu yangu, endelea kupoteza, lakini kuna waja huwawezi, wale wenye ikhlas. Na yeye akasema ni kweli siwawezi, wako watu ibilisi hawawezi. Mungu atujalie miongoni mwasi. Sasa akija ile Idi mosi analia kwamba watu nimewapoteza, nishawagombanisha na Mola wao, wanakwenda motoni hawa. Lakini eti kamekuja kamwezi kamoja tu, mwezi mmoja, wote washakuwa wacha Mungu, wote ni watu wa peponi, huu mwezi wa Ramadhani. Ndio maana mtu ajitahidi. Unakosaje tarawehe we ndugu yangu Muislamu? Unakosaje tarawehe ndani ya Ramadhani?
Usikose tarawehe, sali kwa jamaa msikitini. Watu wanasali mwanzo, ikifika kati hapa mtu anaanza kuchoka. Kwa hiyo mwezi wa Ramadhani wenyewe umetukuzwa. Wafadhala Allahu lailata ala sairi layal ala wahiya lailatul qadr. Na kuna usiku mmoja haupatikani miezi mingine yoyote, na usiku huu unashinda mpaka ile siku moja ya Arafa. Huu usiku uliotukuzwa ni usiku wa makadirio, ni usiku wa cheo, Lailatul Qadr. Ukisali Lailatul Qadri ukaidiriki ile Lailatul Qadri, thamani yake ni sawa na miaka 83 na miezi 6. Kwa hiyo katika maisha yako ukipata Lailatul Qadri kama 45 hivi, yani wewe umri wako unamzidi mzee Adam aliishi miaka 1040, utakuwa umeishi miaka 60 brother, lakini utahesabika hesabu yako kama watu wa zamani. Itakiwa hizi hesabu watu wapige hizi, usikose kabisa. Lazima ukakeshe msikitini, lazima uiamshe familia, ujitahidi katika masala ya kheri mbalimbali. Wafadhala Allahu kitaban ala sairi alkutub ala wahiya Quran, na Mwenyezi Mungu akafadhilisha kitabu kimoja juu ya vitabu vingine, ni kitabu cha Qur'ani, na kitabu cha Qur'ani chenyewe kinapatikana mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini pia yuko malaika mmoja naye ni mtukufu kuliko wote, huyu ni malaika Jibril. Malaika Jibril kila inapokuwa mwezi wa Ramadhani, ule usiku wa cheo, alishuka, hushuka malaika na malaika wengine mpaka inafika alfajiri. Ni siku bora kabisa. Kwa hiyo malaika huyu hakupatikana isipokuwa mwezi mtukufu wa Ramadhani, na akamfadhilisha Mwenyezi Mungu basharan ala sairil bashar, kiumbe juu ya viumbe wote, huyu akamfanya mbora, na huyu si mwingine isipokuwa ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu yangu Muislamu, fi Ramadhan jitahidi sana katika masala mazima ya kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fi Ramadhan ihris ala taa, ndani ya Ramadhan kuwa na pupa na kila kheri isikupite, iwe ya sunna iwe ya faradhi, isipite siku utoe sadaka, umsabihi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, umswalie Mtume. Wahdhir anil ma'asiya au minal ma'asiya, wahdhar minal ma'asiya, chunga chunga kabisa usije ukamuasi Mwenyezi Mungu. Unajua wallahi laqad khaba wa khasara, kuna watu wana hasara ndani ya Ramadhani, anazini Ramadhani. Mwaka wa juzi kuna mtu mmoja alikuja anaambia, shekhe, toba yangu nini? Nikamwambia kwa nini? Nimefanya tendo la ndoa mchana wa Ramadhani. Nikamwambia utafunga miezi miwili, lakini sio na mke wangu, nimezini hivyo shekhe, mchana wa Ramadhani. Alafu ni kijana amehifadhi Qur'ani. Wewe huogopi ndugu yangu Muislamu? Hata usiku haufai kumwasi Mwenyezi Mungu. Kama unavyoona kuna miko ya kuingia miezi mitukufu hii, kama ulivyoona thawabu zake ni kubwa, hata dhambi ambazo utakazotenda ndani ya Ramadhani pia vile vile zitakuwa ni kubwa kabisa. Fi Ramadhani amsik alaika lisanaka, tunafanya madhambi, lakini kiungo kinachofanya madhambi kwa wingi ulimi. Kwa hiyo huu ulimi wako utawakafu kuzungumza habari za watu, kuwasema watu. Yani watu unakuta wanasema tena, siku hizi kuna vikao vya wanaume na wanawake, sijui hivi, afu wana shekhe, acha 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 tusisengenye, huu ni mchana wa Ramadhani, ngoja tukija kuftari baadaye tutakuja kuzungumza habari hizi. Hata huo usiku wenyewe ni usiku wa Ramadhani, haifai kumghibu, kumsengenya mtu kabisa. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema hivi, man lam yad'a qawla zuri wal amalu bih, yule mtu ambaye hajaacha uongo na vitendo mfano wa hivyo, falaisa lillahi haja an yad'a ta'amahu wa sharabahu, rawahu al-Bukhari. Mwenyezi Mungu hana haja na mtu ambaye ameacha chakula chake akaacha kinywaji chake, kwa sababu hiyo funga Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatoipokea. Ihris fi Ramadhani ala fi'li alkhairat, jitahidi ndani ya Ramadhani kutenda kheri zifuatazo. At'im jai'an, mtafute mwenye njaa, mpe chakula Ramadhani. Ramadhani kama hii wafanyabiashara hupandisha baadhi ya bidhaa kwa kasi. Kwa hiyo nina imani kuna watu hata cha kukiftari hawana. Watafute watu wenye njaa walishe ndani ya Ramadhani. Uksu aria, mvishe alokuwa uchi. Isiwe sikukuu ya Idi ujifikirie peke yako, fikiria na jirani zako, ndugu yangu Muislamu.
Mfikirie mzee fulani, umpelekee kanzu, ukaufungua moyo wake, hii jiandae kwa ajili ya Idi. Wafikirie watu kama hawa, ndugu yangu Muislamu. Said muhtajan, msaidie yule mtu ambaye ana uhitaji. Ukimwona mtu ana uhitaji, tukitoka tu nje hapa, maanake Ramadhani ndio tunajifunza uchamungu. Tukitoka tu hapa utaona akina mama wanaomba, utaona wengine ni vipofu. Anza na hao kwanza, hao ni wahitaji, hakuna lugha nyingine. Wewe unamuona mtu kabisa kipofu hapo anaomba na unampita hivi na unajua unayo pesa mfukoni, usisubiri kuhamasishwa. Hivi sasa shetani kashafungiwa, anayetuonesha ubakhili, anayetuonesha roho mbaya. Hivi sasa kuwa rahim, kuwa laini ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ihris ikrim dhaifan, pia vile vile jitahidi sana kumkirimu mtu aliyokuwa mgeni. Tulisema wiki iliyopita Nabii Allah Ibrahim ameitwa Khalilullah kwa sababu ya kuwakirimu wageni. Tukirimiane, tufuturishane ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Lakini pia kuna jambo kubwa, samih musian, samih musian, msamehe sana alokukosea, hasa katika ndugu na familia. Kuna watu mpaka Ramadhani imeingia na hawazungumzi kwa pamoja. Jitahidi, mtu yoyote alikuibia spea zako msamehe, amekutenda jambo kadha wa kadha msamehe. Jitahidi sana. Mara nyingine mtu unamsaidia ndo anatafuta njia ya kukumaliza kabisa. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye unahisi alikosea, basi vile vile msamehe. Lakini udh maridhan, tujitahidi sana kuwatembelea wagonjwa. Wagonjwa mahospitalini tuwatembelee. Aghith malhufan, mkinge mwenye kuhitaji amani, mwenye shida umsaidie. Shayi janazatan, usikose kwenda katika maziko, beba jeneza, nenda ukazike. Ukisikia kuna pahala pamefiwa, we nenda. Kuna mtu hata ndugu yake akiwa mazikoni haendi, hana mchango wa ndugu wa harusi wala hana maziko ya ndugu. Kipindi hiki tahawal, anza kuibadilisha nafsi yako, leo kwao, kesho kwako. Jitahidi sana kufanya mambo haya ya kheri. Lakini akrim dhaifan, mkirimu vile vile mgeni wako. Irham dhaifan, mtu mnyonge mhurumie. Tunao wanyonge wengi, mtu mnyonge yoyote mhurumie sana. Ukful yatiman, lakini tuwalee mayatima. Alafu jitahidi kuwastiri Waislamu na jitahidi kusuluhisha kati ya mukhasimatain, watu wawili waliogombana. Ukiona kuna watu hawazungumzi, mtu na mke wake, tumia njia ya kuwasuluhisha. Mtu na mzazi wake hawazungumzi, tumia njia ya kuwasuluhisha. Katika mambo makubwa ambayo yamesifiwa sana ni kuwasuluhisha watu. La mwisho la kumalizia niseme, kila mmoja akitoka katika hutuba ya Ijumaa ajiambie hivi: kuanzia sasa mimi sina kinyongo na yoyote. Kama kuna ndugu yako husalimiani naye, hichi ndio kipindi cha kwenda kumuunga mkono. Tupatane Waislamu, kukoseana kuko. Tena mimi nakuambia, hata kama mtu alileta hatari mpaka akavunja ndoa yako, msamehe kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kisha muunge. Hata kama mtu amekuibia mpaka akakufanya maskini, msamehe kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtu mwenye tabia ya kusamehe watu kwa wingi, huyu ni mtu mkubwa, na Mtume kasifu huyu ni mtu wa peponi. La mwisho kabisa, tujitahidi sana kujiandaa mapema kabisa na masala kama ya zakatul fitr. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie saumu njema, atufutie madhambi yetu, atuongezee uchamungu wetu. Waqala azza min qailin alim fa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaitanir rajim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Wa idha sa'alaka 'ibadi 'anni fa inni qaribun ujibu da'wata ad-da'i idha da'an falyastajibu li waliyu'minu bi la'allahum yarshudun. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil 'azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Wa aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah wahda wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. Ikhwatal imani, nisisitize zaidi kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na la pili kuchangia maturubai. Unaona mvua watu wanaroa huko nje, insha Allah Taala ule mchango kama haujakamilika basi tujitahidi kuukamilisha. Tumwombe Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri na atuepushie na kila la shari. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala nabiyyi rahmati wa shafi'il ummati adada ma ahata bihi ilmuka wa ahsahu kitabuka wa dhamma wa ala alihi wa man nasarahu fi kulli muhimma.
خصوصا منهم ذي الأصل الأريك أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق، قال الزاهد الأواب الناطق بالصواب أمير المؤمنين سيدنا.